Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi. Mara nyingi huwa tunategemea kwamba ili uweze kuwashwa unatakiwa kuwa na upele. Sasa kuna watu unakuta anawashwa mwili bila kuwa na upele. Sasa hii wengi imekuwa ikiwachanganya mpaka wakienda mbele zaidi wakituuliza, dokta, hiyo tunafanyaje? Hiyo sababu kuu ni nini? Sasa hapa nitakutajieni sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea kuweza kupata miwasho bila kuwa na upele. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto hiyo, utatujuza wewe kwa kuona unafikiria ni chanzo kipi kinachosababisha wewe kuweza kuwashwa bila kuwa na upele. Ya kwanza ni ukavu wa ngozi. Ukavu wa ngozi, na maana mwili wako ukikosa au unyevunyevu huwa unapasuka, lakini pia inasababisha miwasho bila kuonekana. Na inasababishwa na nini? Baridi, sabuni kali, maji ya moto, maji ya kisima yenye chumvi. Kwa wale ambao hawajazoea unaweza ukapata hiyo changamoto. Lakini pia wale ambao mnatumia AC hata kwenye gari pia ni hatari, nimeshaielezea, inasababisha ngozi yako kuwa kavu. Ngozi yako ikishakuwa kavu itapasuka tu na miwasho, lakini pia ikishakuwa kavu ina maana inatengeneza mazingira ya kuwepo na uwiano wa bakteria wazuri na wabaya ambao hautakuwa sawa. Ndio maana utahisi itakuwa ni mtu wa hivi tu muda wote, ni changamoto kwa afya yako. Lakini namba mbili tunasema stress na wasiwasi. Stress na wasiwasi. Kwa nini stress na wasiwasi? Kwa sababu stress na wasiwasi huwa inasababisha kinga yako ya mwili kuwa chini. Moja ya tiba ambazo unatakiwa kuzifahamu ni hizi hapa. Punguza msongo wa mawazo, punguza na wasiwasi, tengeneza kitu kinachokupa furaha. Kama ni mpenda michezo, ukienda uwanjani unafurahi, ukiona Simba na Yanga unafurahi, basi fanya hivyo kwa sababu itakuondolea stress na msongo wa mawazo, na hii inasababisha kinga yako isishuke. Ndio maana mara nyingi tunasema msongo wa mawazo unaua. Unaua ni kivipi? Kwa sababu kinga yako ya mwili inashuka ghafla, na hiyo ni changamoto kubwa kwa afya yako. Lakini pia allergy ya ndani, kuna watu wana allergy akigusa kitu chochote, vumbi, maji, chakula, lakini mazingira hayo yote yanaweza yakasababisha allergy. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na allergy ndogo ndogo ambayo inasababisha miwasho na kuongezeka kwa upele. Kwa hiyo ni mara nyingi ni hatari sana kwa afya yako, na mara nyingi unakuta inatokea usiku. Kwa hiyo hakikisha haya mazingira ya allergy unaweza kuyadhibiti ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia tunasema kukauka na kupungua kwa maji mwilini. Kuna watu wengine kufanya hichi ninachofanya hivi mpaka ashauriwe na daktari. Yaani daktari asipompa maelekezo, ndugu yangu, ni hatari. Lakini maji ni muhimu sana kwa sababu maji yanapopungua mwilini huwa inasababisha ngozi inakosa lubricant na inapelekea kuwashwa muda wote. Ndio maana pia kuna dalili nyingine ukiziona sio kukimbilia vidonge. Ndio maana nikwambieni kwamba inabidi tutengeneze jamii. Ukipata changamoto, kabla ya kuwaza kidonge, kwanza uwaze hii changamoto chanzo chake ni nini, kwa nini napata hiyo changamoto? Hicho ni cha kwanza. Lakini namba mbili, unachotakiwa kuwaza, je, nitumie vitu gani? Nitumie vyakula gani? Au nitumie labda matunda yapi? Nitumie, yani hawaza hicho. Hiyo ndo namna mojawapo ya kuweza kulinda afya yako, kwa sababu hivi vidonge mara nyingi vinakuwa na side effect ambazo ni mbaya sana. Lakini pia kuwa na shambulio la bakteria na fungus, bakteria ya fungus wa ngozi ni hatari sana, huwa inaleta miwasho na miwasho wa kujirudia mara kwa mara. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa ukiwepo na shambulio kubwa sana la bakteria, ukawa na shambulio kubwa la fangasi, huwa wanapelekea kuweza kuwashwa na pengine unawashwa bila kuona upele, ambayo wengi sasa wamekuwa wakilaumu ni nini changamoto. Usisubiri kuona upele, hata miwasho tu inakupa a sign, ni red flag kwamba kuna jambo fulani. Lakini pia dawa fulani fulani, wale mnaotumia dawa fulani fulani, antibiotics mara kwa mara, lakini dawa za pressure, dawa za usingizi, antacid fulani zina side effect ambayo inapelekea miwasho kidogo kidogo. Sasa hapa naomba niwaambieni kwamba utaniambia hapo chini kwenye comment, niandikie kwamba dokta, mimi natumia antibiotics kwa sababu ya 1, 2, 3. Ndio maana nimekuwa nikiwaambieni kabla ya kutumia hizi tiba hakikisha unafuata unafahamu kwa nini natumia hizi kila siku, side effect zake ni zipi? Niambie hapo chini nitaweza kukuelekeza. Lakini pia kuna watu wanaotumia dawa za pressure. Jamani, nimeshaelezea watu kuondokana changamoto ya pressure na wengi wana matokeo waliotumia diabetes Pressure controller ni hatari. Kama una changamoto ya pressure, wasiliana na mimi hapo, niandikie neno pressure na mimi nitaweza kukwambia nini unachotakiwa kutibu. Wengi hapa tunatumia antibiotics, tunatumia dawa za pressure, tunatumia dawa za usingizi, lakini tunatumia antacid. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado hatujatibu chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo kipo. Una acid, kwa nini unatumia antacid? Una acid, tibu ile valve inayounganisha kora chakula na tumbo, ni namba moja. Lakini pia haupati usingizi. Usingizi jiangalie kwanza, una changamoto gani ya kiafya inayokutesa? Hapo kama unakosa usingizi, wasiliana na mimi hapo tuweze kukaa tujadiliane. Lakini pia unatumia dawa za pressure. Kama una pressure, tibu mishipa, yani wala usihangaike, tibu mishipa. Sasa dawa nyingi mnazotumia mara nyingi nyingine zinaenda kupanua mishipa, ndio maana moyo unakuwa unatanuka, so mishipa inatibu mishipa. Ndio maana ukitumia pressure controller unapata matokeo haraka kwa sababu inatibu mishipa. Lakini pia antibiotics, kwa nini unatumia antibiotics? Niambie hapo chini kwenye comment kwa nini unatumia antibiotics ili niweze kukupa msaada zaidi. Kwa hiyo wale wanaotumia dawa fulani fulani ni hatari kwa afya yako. Lakini pia shida za ini, kama una changamoto ini yako ina mafuta, ini yako ina mafuta, kama ina mafuta huongeza miwasho mikali sehemu zote bila kuwa na upele. Kwa hiyo unapokuwa na miwasho bila kuwa na upele, pia inaweza ikawa shida ipo kwenye ini moja kwa moja. Shida ya figo, shida ya figo, hizi ni changamoto kubwa kubwa ambazo zinasababisha kuwa na miwasho ongezeka, ambayo tunasema ni yule ya mara zote ikiongezeka kwenye damu, mwili huwashwa sana, na hapa maumivu na miwasho utakuwa unaipata sana usiku. Kwa nini usiku? Ni kwa sababu yule imeweza kuongezeka. Upungufu wa damu, anemia, hasa iron deficiency huleta miwasho bila upele, lakini pia inapelekea na uchovu wa mara kwa mara. Sasa kama unapungukiwa na damu, ndugu yangu, tumia beetroot, tumia rosella, itakuongezea damu. Kama una changamoto ya sickle cell anemia, basi wasiliana na Dr. Jimmy, niandikie hapo kwenye comment, unaandika changamoto ulionayo, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia minyoo mwilini. Minyoo na bakteria wabaya tumboni huathiri kinga na miwasho, na moja kwa moja huwa inapelekea changamoto ya miwasho bila kuwepo na vipele. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ya minyoo, basi jua itakupelekea hali mbaya sana ambayo inaweza ikakupelekea changamoto kubwa. Lakini pia sukari ya juu. Sukari ya juu, sukari ikipanda hupunguza unyevu wa ngozi na uharibu moja kwa moja ile mishipa. Kwa hiyo hii moja kwa moja huwa inapelekea kuwashwa bila kuwa na nini, bila kuwa na vipele. Lakini pia kushuka kwa homoni, hasa kwa wanawake, homoni kushuka basi huwa inaweza kusababisha miwasho moja kwa moja. Sasa ni vitu gani unavyotakiwa kufanya haraka unapohisi umewashwa? Cha kwanza, kama angalia zile sababu, badilisha zile sababu kuwa suluhisho. Lakini namba moja, suluhisho namba moja, kunywa maji ya kutosha kwa siku. Usisubiri maelekezo ya daktari ili uweze kunywa maji. Lakini pia tumia mafuta laini, mafuta ya nazi asili laini ambayo yana mambo mengi, ni mazuri sana. Epuka sabuni kali ambayo umekuwa ukitumia. Oga maji ya uvuguvugu au moto, basi yatakusaidia kuondokana baki, huwa inaondoa baadhi ya maambukizi ya bakteria na fungus. Lakini pia fanya detoxification ya kongosho. Kongosho jamani, detoxification, kuondoa sumu mwilini kwenye kongosho itakusaidia. Tiba ya minyoo kwa wanaume wengi ambao, watu wengi sana ambao tunakuwa makazini, tunakula vyakula kwenye vibanda umiza na nini, tunaita kwenye mama ntilie. Hakikisha at least kila baada ya miezi mitatu piga dawa ya minyoo, itakusaidia. Tumia Natoa ni nzuri, Mabendazole ni nzuri, itakusaidia. Lakini pia dhibiti pressure na msongo wa mawazo, au dhibiti stress na msongo wa mawazo, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Sasa ni lini sasa ni hatari? Ni lini sasa hiyo miwasho inakuwa ni hatari? Ni kwamba kwanza, ukiona ngozi imekauka kupita kiasi, shtuka. Namba mbili, uchovu mwingi, shtuka. Namba tatu, mkojo mweusi, ngozi kuwa ya njano, shtuka. Kupungua uzito mara kwa mara na usikuwa na usingizi mchana mchana, basi hapo unahitajika kushtuka, unahitajika kupata suluhisho moja kwa moja la kuondokana na changamoto hiyo. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sisi tunapatikana Mwanza, lakini huduma mikoani mnapata bila shida. Niambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani inayokutesa, niandikie na mimi nitaweza kukupatia namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Karibu na Mungu akubariki.